Nikome hapa Maisha Jioni.
Hello.
Inakuwaje bwana? Mi naitwa Billy Mia.
Okay.
Niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Mnaongea na Mr. Kenneth.
Mr. Kenneth.
Yes.
Uko wapi kaka?
Kama naye hapa Nairobi.
Nairobi eh?
Mm.
Naona meseji yako unasema kwamba wataka kumkomesha jamaa wanachafua chafua gari lako.
Kuna watu hapo kwa plot wananiharibia gari bana.
Eh.
Wanafanya nini?
Kila mara sijui ni watoto wanakuja kuandika andika.
Wanaandika nini? Wanapaka matope?
Wanachafua tu, wanachezea hapo karibu, wanaandika andika vitu mbaya.
Kama gani?
Ati nioshe ni mko mchafu. Gari wanaandika hivyo.
Kaka, kwani uoshi gari?
Gari yangu iko sawa, mi napelekanga car wash bana.
Eh.
Sasa akikuja kuniandikia ati nioshe gari, sasa hiyo ni kazi gani?
Sasa kama watoto wanaandika sasa kama mtoto anaona gari ni chafu na wewe mzee huoni gari ni chafu, tunakusaidia aje?
Hapana, nao nilikanya wazazi wao watoto wakomeshe na bado wasikii.
Kwa hiyo unataka tukomeshe watoto ama wazazi?
Wote wakomeshe, wazazi waambie watoto wakomeshe bana, sababu nimechoka.
Ndugu yangu, gari yako ni type gani?
Yangu ni Toyota Fielder.
Fielder.
Mm.
Unaiosha mara ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi kakaa car wash twice a week.
Eh. Twice a week.
Twice a week.
Mm.
Kwani mnaishi wapi huku ambako gari linachafuka twice a week?
Aita, wajua lazima umaintain bana, kama kitu ni yako na umeswetia, si lazima uimaintain.
Eh. Kwa mpigo. Kwa hivyo wacha tumpigie simu jamaa, yeye na watoto wake wakomeshe.
Ambieni bana, bana.
Kwa
Kabisa.
Na usimuweke.
mpigo tena zaidi. Usimweke.
Sawa sawa.
Sawa. Lakini bwana, watu wengine wajua wana wivu, wanatuma tu watoto wao waje waharibu bwana. Mimi najua tu kama hao. Eh?
Hakuna. Wakati mwingine ni watoto tu wanafanya. Wajua watoto kwenye mimi nishapata mtoto na lazima aingie ndani aendeshe gari, nadhani gari ni ya babake.
Lakini onya watoto wako. Ah, tabia gani hizo? Onya watoto wako.
Hello.
Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Billy Mia.
Okay.
Niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Naongea na jamaa anaitwa Hillary.
Hillary, umeshinda aje baba?
Yeah. Nimeshinda poa, nashukuru. Sijui nyinyi huko.
Si tuko fiti hapa Radio Maisha. Kuna mtu angependa kuzungumza na wewe, ana malalamishi hapa anataka kukuzungumzia.
Okay.
Okay, hebu msikilize.
We Hilary, habari yako?
Eh. Poa.
Mimi ni jirani yako hapo juu
Juu wapi hapa kwa plot?
kwa ploti. Kuna siku tuliletana hapo juu ya watoto wako kulichafulia gari bana.
Watoto wangu walikuchafulia gari.
Wanachafulia gari na nimekuambia mara moja ama mbili na usikii.
Sasa wewe kwanza hao watoto wako. Eh?
Si wangu, watoto wako ndio wanachafulia gari.
Ni sawa. Hao watoto wako kuja kucheza hapa kwangu. Wewe unajua watoto wako kwanza sijui ni corona umeletea kwa nyumba, maana kutoka watoke hapa walikuja wakachafua viti sana hapa kwa nyumba.
Kwa watoto wangu huchezea tu hapo kwa korido, wanakuja kwako wapi?
Unakuja kucheza na vijana wangu hapa kwa nyumba hapa.
Sasa iko shida gani wakicheza?
Shida iko juu, mimi sijui kama watoto wako pia funza watoto wako usafi. Sijui ni homa waliniletea ama hii ni corona hii.
Sasa juu watoto wangu wanakuja kwako kucheza, ndio unawatuma wakanichafulia gari.
Watu wamesema, serikali imesema watoto wakae nyumbani,
Hiyo ndio malipo.
waende wacheze kwa gari huko nje.
Oh, ndio malipo hiyo, kuwacheze gari yangu wanichafulie, ndio unawatuma.
Sasa hiyo ni gari pia unaweza onyesha watu uko na gari.
Wajua nimechoka mimi, siku moja nitawanyorosha.
Ah, sawa, kama tutapatana sitakwambia aje.
Ile siku utasikia nimewanyorosha.
Wewe kama unataka gari yako, kama enda ishi Runda huko mahali utaweka gari kwa gate ndani, unanipata?
Ni ama kwani wewe ndio mwenye plot, wewe ndio mwenye plot unaniambia niende nikaishi Runda.
Na ufunze watoto wako Wewe enda kama gari ile ni gari ya kuweka hapo nje.
Iko wapi yako na unakujanga hapo unawekwa hapo na bodaboda kila siku?
Ni sawa, tunaweka na boda boda, ni sawa.
Iko wapi yako? Unasema yangu si gari.
Hiyo yako hata ikiwekwa tu lotion inaenda, hiyo hata itaki mafuta hiyo.
Ah, wewe wana madhara ndogo ndogo. Sasa itabidi ni
Ni gari hiyo, hiyo gari gani hiyo yako hiyo?
Nyinyi, hebu kidogo.
Order, order, honorable members, order,
kama
Kwani nyinyi ni
order.
usikii sasa nitaendea askari sasa.
ngoja. Nyinyi ni wanaume aina gani mnasutana kama
Ngoja.
Kwa sababu ya gari, kwa sababu ya gari kuchafuliwa.
wanawake hapa?
Hapana, we Mr. Billy.
Unajua huyu jamaa ako na madharau sana.
We Hillary.
Anaona yeye akiwa na gari watu si ati likikuja na pikipiki, kwani watu hawaendai kazini na pikipiki, maana unaweza chelewa.
We ngoja Hillary. We una gari?
Gari.
Una gari?
Na futubisi hapa yangu mzuri tu.
Wapi, anaekangwa hapo na bodaboda na hataki kuheshimu mali ya watu.
Na niko very proud. Sasa Ngoja.
Angalia kaka. Ambia watoto wako, ile ambia watoto wako wasishike gari ya watu kwa sababu wajua inaweza kuwa haijawekwa vizuri, haijaegeshwa vizuri, ianze kwenda iwagonge. Unaelewa? Ama mtu aje awagonge tu bahati kusudi alafu waumie. Onya watoto wako kaka.
Mimi mtoto ameniambia nataka kuwa engineer. Nimemwambia aenda acheze na gari, kuna ubaya gani?
Gari si yako.
Inakuwa toi sasa gari.
Sasa kama walienda wakacheza wakaharibu hiyo sasa sijui.
Niwapate hapo.
Si mnunulie toi.
Nitawanyorosha.
Si wapo wanacheza na watoto wake, kama ni watoto wake wamefanya, unajua sasa kama ni wangu wameenda wakaharibu hao watoto wake kwanza waangalie sana, maana wamenipea homa hao watoto wamekuja wakachafua nyumba hapa sana.
Hiyo ni makosa.
Nateseka hapa, sijui ni corona hiyo ama nini.
Hiyo ni makosa.
Hiyo ni makosa. Angalia
Watoto wako wanaenda huko nje wanakuja huko.
Hiyo tabia yako ya kuacha watoto wako wakicheza na habari ya watu, hiyo tabia inafaa ikome kakangu. Haifai kabisa.
Ikome kabisa bana, ikome, mwambie.
Ikome. Na kuanzia leo hiyo tabia Hillary ikome, ikome, ikome.
Ikome kabisa, umesikia sasa.
Imekuwa Nikome hapa Maisha Jioni.